Karibu kwenye ulimwengu wa tiba za mimea asilia na matunda, na mimi ni Patrick Joseph na kuletea mafunzo haya yaliyoandaliwa na Dr. Stan Tiba. Darasa la leo linahusu namna nzuri ya kukausha mimea au miti ya asili ili itumike kama dawa. Duniani tunaishi kwa kanuni, hivyo hata mimea nayo ina utaratibu wake kwenye uandaaji ili iweze kumsaidia binadamu pale atakavyoitumia kama dawa ya kumtibu. Bila kukuchosha sana, twende moja kwa moja kwenye darasa letu. Kiasili, mimea ya viungo hukaushwa kwa hewa bila kutumia chanzo chochote cha joto la ziada. Stan Tiba anasema ukaushaji wa moja kwa moja kwenye jua nao sio mzuri. Hata ule ukaushaji kwa kutumia moto nao sio mzuri. Kwa nini sio mzuri? Kuna vitu vya asili utavipoteza pale utakapotumia njia tofauti ya kukausha kwa njia ya hewa. Sasa unakaushaje kwa njia ya hewa? Utakusanya mimea yako pamoja kuifunga mafungu madogo madogo, au unaweza kutumia kamba au hata raba bendi kama unazo. Kisha utatafuta chumba ambacho ni kikavu, ambacho kina joto la kawaida. Kwa njia rahisi, basi unaweza ukafunga kamba na kuning'iniza majani hayo yakiangalia chini, kama kule mtindo ambao tunafanya tukiwa tunaanika nguo zetu. Au kama unashindwa kabisa, basi unaweza ukaandaa tray safi na ukaweka hapo na ukaweka kwenye chumba mpaka dawa hizo ziweze kukauka zenyewe. Na kama unakusanya mbegu, utafunga mfuko wa karatasi juu ya mashina uliyofunga na kuyaning'iniza ili mbegu zisiweze kuanguka chini na ukazipoteza. Na ukaushaji wa njia hii huo unaweza kutumia wiki 3 hata wiki 4. Hii inategemea na mazingira ya eneo husika. Mfano, kama unakausha mmea kama wa rosemary, Stan Tiba anasema huwa inakubidi uwe makini kwa sababu mmea huu majani yake hutunza unyevu unyevu. Hapo ni kuwa makini kabla ya kuyahifadhi, hakikisha yamekauka vizuri. Karibu kwa maswali. Kama unapata changamoto yoyote ya tiba au unahitaji dawa za kusaidia wewe kujitibu, basi usichoke kutoa komenti zako na kunitafuta kwa kupiga simu namba ambayo ipo kwenye description ya channel hii. Asante kwa kunisikiliza.